Told you, nilikwambia mapema kwamba tulizungumza na Wastara na unakumbuka kwamba one time aliandika ujumbe mrefu akiomba msaada.
Yes.
Kuna kiasi fulani cha pesa aliomba achangiwe, ilikuwa ni kama takriban milioni 37 za Kitanzania.
Sure.
Alibidi aende India kwa ajili ya matibabu ya mguu wake ambao umekuwa ukimsumbua kwa muda mrefu, lakini pia alikuwa na matatizo pia ya mgongo, alikuwa anapata maumivu makali sana mgongoni. Nilizungumza naye kwa sababu jana Alhamis nilienda kumsalimia pale TMJ, alikuwa anapata matibabu pale, so nilizungumza naye.
Mm. Ah,
Of course hatukuweza kufanya naye mahojiano pale pale hospitalini, lakini tulifanya mahojiano naye of course pembeni kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV.
eh. Hospitali eh?
Na basically utagundua kwamba alivyoanza kuomba msaada, kuna baadhi ya wasanii ambao waliona kama ni jambo fulani hivi la kawaida sana, kwa sababu tayari wanamwaminia kwamba anajiweza au ana pesa ambazo anaweza zikamsaidia kwenye matibabu yake, au alikuwa anataka attention tu zaidi juu ya jambo lake ambalo analipitia muda huo kwenye maisha na issues zingine kama hizo.
Eh. Eh. Walichukulia poa. Eh. Anaweza kafanya lolote. Ndio. Mm. Mm.
So labda hawakulichukulia serious tatizo lake muda ule kama ambavyo wanalichukulia serious muda huu, si ndio?
Kweli kabisa. Eh, sasa hivi liko serious kwa sababu
Yes, so amezungumza kuhusiana hiyo, lakini pia ametaja kiasi cha pesa ambacho kimebaki sasa hivi katika zile pesa ambazo watu wameshaanza kumchangia.
mm.
Unakumbuka nilitoa namba gani ambazo zinahitajika kumchangia Wastara kwenye E-News?
Eh.
Pia leo utajaribu kuzitaja pia ili wewe uweze kufanya chochote kubadilisha na kumwezesha of course Wastara.
Mm. Sure.
Friday Night Live EastAfricaTV muda huu tulizungumza na Wastara.
Yaani hapa mtu anaweza akaniumiza kwa maneno, anaweza akaniumiza kwa vitendo, kwa sababu yeye anaamini kwa kichwa chake na mawazo yake kwamba yule mtu kakaa pale kitandani haumwi, au yule mtu saa nyingine pengine anajiona amepotea kwenye ulimwengu, anatafuta kiki. Kiki ya kujifunua nguo nikapiga picha mguu wangu, nikaweke mguu ambao umechanika kwenye gazeti au kwenye TV. Is kwamba ni kiki. Yaani kiki ya kuwazalisha familia yangu yote kwamba naenda kujitoa kwenye gazeti nahitaji msaada. Kiki kumbukumbu inabaki kwa watoto wangu, wataona mama yetu alijitoa hivi kwenye gazeti. Kiki. Kwa hiyo ni kwamba mtu anavyofikiria yeye huwezi kumlazimisha, kwa sababu hayo ndio maisha yake ya kutokuamini chochote. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha. Kwa hiyo hata naweza kusema kama kuna wasanii kwa upande wangu, kwa sababu wasanii ndio mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama katika upande wa kazi yangu nikiwazungumzia wasanii, kuna yule ambaye anayeamini mimi siumwi, siwezi kumlazimisha hata siku moja. Ambaye akasema sitakuja kumtembelea Wastara kwa sababu haumwi au hana shida, pengine pesa anayo, siwezi kumfanya aamini mimi sina pesa. Hata siku moja sitafanya hicho kitu, kwa sababu maelezo ninayoeleza hapa kwenye TV ndio yale yale, hatabadilika. Kwa hiyo ninachoongea hapa ni ukweli ambacho kitakaa miaka yote hata nikifa. Wapo watu wa kweli wanaoamini na wapo wale ambao hawasioamini na huwezi kuwafanya waamini. Hata Watanzania ambao wanaamini, kwangu mimi inatosha. Kwa sababu mwisho wa siku mimi sitakuja kujizika mwenyewe au sitakuja kuzikwa tu na wasanii. Ninavuja damu yani, nikisema navuja navuja kweli. Umeelewa? Lakini tuko pengine hata na wasanii wenzangu kwenye mikutano nini hawajui kile kitu. Kwa sababu sio maonyesho, huu sawa ni tatizo, lakini unayemuonesha je, ana moyo wa kusema Wastara akuhurumia au akusaidia na moyo huo? Na je, ninamuonesha kwamba mimi nimefeli kabisa, kwamba mimi sasa hivi nimefeli, nina haki nimuoneshe kila mtu tatizo langu. Sikuwa naamini kwamba nimefeli, ndio maana hata nilikuwa nakubali maumivu yote, lakini nilikuwa na safa. Kitu ambacho kinanitesa sana mpaka sometimes nashindwa kulala ni mgongo. Japokuwa na mguu nao una tatizo kubwa sana, lakini mgongo umekuwa uko yani masaa 24 uko kwenye maumivu. Tofauti na mguu kwamba unaweza ukawa umevua kidogo unasikia maumivu yako kwa mbali, lakini ukivaa mguu wote unakuwa unaumiza. Na hii ni kwa sababu ilikuwa haijagundulika, yani kitu ambacho kimeleta matatizo mapema. Kwanza kwenye kukata mguu, wenyewe waliacha mfupa ambao ndio unaleta tatizo kidogo. Alafu na kingine nilikuwa nimepewa mguu yani mara yangu ya kwanza kabisa kuvaa mguu nikawa nimepewa mguu mfupi. Mimi kama nilivyosema mwanzo, ili tatizo halikuanza leo, tayari nilikuwa natibiwa. Kwa hiyo kilichokuwa kinaendelea hapa ni muendelezo wa matibabu. Yaani kama mtu labda aliambiwa tumia dawa mwaka mzima akatumia miezi 6. Kwa hiyo inatakiwa amalizie miezi 6 mingine ili awe amemaliza tiba yake kamili. Ndio kitu ambacho kilichopo. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye matibabu ambayo niliyafanya mara moja, nikatakiwa nirudi, lakini sikubahatika kurudi kwa sababu ya pesa. Na matibabu yangu nilikuwa nayafanyia India Saifee Hospital. Na katika Saifee Hospital kuna kitengo chao kingine cha Wajerumani, ambao pia nao walihusika kunitibia katika matatizo yangu ya mguu na mgongo. Ndiko ambako natakiwa mimi nirudi. Na gharama ilifika mpaka milioni 37 ukijumlisha kukaa na kula kwa hospitali, gharama zote za chakula pamoja na medical na yale matibabu ambayo muhimu na nayafuata. Lakini nashukuru Mungu kuna watu ambao mtu mmoja tu alijitokeza kutoka Qatar akalipa kule pesa kidogo, alafu familia yangu pia ilichanga pesa kidogo. Kwa hiyo ikawa imebakia kama kwenye milioni 26, 27. Watanzania nao ambao wanachanga hivyo, mwenye 2,000, mwenye 50,000, mwenye laki, mwenye 200, pesa yao imeweza kufikia mpaka sasa hivi kwenye milioni 6 something kama na laki saba hivi mpaka hapa tunavyoongea. Kwa hiyo kwenye pesa ambayo ilikuwa imebakia jumla sasa hivi imebaki kama milioni 19. Sometimes mtu anaweza akawa hana pesa, basi naweza nikachukua hata ile hela ambayo inachangwa, japokuwa 95% ambao wananisaidia kwa kipindi hichi ni familia yangu, kwa sababu gharama inaweza kuwa pengine kwa siku labda nikitoka kwenda hospitali naweza nikatumia 50,000. Sometimes labda naweza kutaka kufanya check up, kwa sababu mara nyingi nakutwa na ile kizunguzungu na damu inaisha. Lakini wale watakaoamini Wastara naumwa nitawaona hapa, na wale ambao hawataamini sitaweza kuwalazimisha, kwa sababu hili ni tatizo langu.
So milioni 19, takriban milioni 19 zimebaki. Of course watu wakiamua kuchanga faster faster, wale ambao labda hawajachanga mpaka sasa hivi inaisha eh?
Linaisha. Linaisha kirahisi sana. Watu wanalipia muni milioni 3 kwa siku 7 zile ngapi, ukimtolea Wastara anaweza kafanya kitu cha maana zaidi.
Umeona eh?
Eh?
So watu wakiamua kusema wanachanga kusema kwenye namba yake muda huu, wakaamua kusema bana, sisi tunajitoa, tunaamua kufanya kitu kwa ajili ya Wastara.
Eh. Mm.
Timu fulani za mpira Tanzania zikaamua kuchangisha wachezaji wake.
Eh. Eh.
Twende.
Au hata wasipochangisha hata ikachezwa mechi moja ya hisani, labda Bongo Movie na Bongo Flava.
Yani mimi napiga mahesabu yale faster faster kwamba tuseme ofisi fulani hivi pale posta labda 8, 9 hivi au 10 zikaamua kila mfanyakazi achange chochote, timu za mpira zikaamua zichange chochote, labda timu za kikapu umeona bana, timu zozote bongo bongo hizi, timu za wasanii, timu Shetta, timu Young Dee, timu nani, timu Wolper, timu Amba, timu Gigi, nazo zikaamua kuchanga chochote.
Eh. Mm. Mm. Eh. Limeisha kabisa. Limeisha. Mm. Eh. Timu zote hivyo. Eh, anashindikana.
Umeona bana, mwisho wa siku huo mkwanja mbona tunaukamilisha faster tu. But anyway, na kama ambavyo umemsikia dada yetu Wastara amezungumzia maumivu yake ya mgongo, kama ambavyo niliwaambia mapema, wengi ambao walikuwa wafahamu kwamba alikuwa anapata maumivu makali sana mgongoni, lakini pia mguuni.
Mm. Mm.
Amekwambia ni kwa nini anayasikia hayo maumivu mguuni, kwamba mguu of course ulikatwa lakini haukatwa sawa, ndio maana anasikia maumivu makali mguuni.
Yeah.
Lakini pia amezungumza kuhusiana na wale watu ambao walikuwa wanachukulia poa situation yake. So mwisho wa siku kama una chochote, you can do something about it. Tunampa pole sana Wastara kwa maumivu ambayo anapitia kwa sasa, lakini kwa wale wote pia ambao wamekuwa wakimsaidia na wamekuwa karibu naye kwenye muda huu tulikopo hospitalini na tuliwaona pia.
Sana sana. Mm.
Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV, tuko power muda huu na Coca-Cola mpaka 5 kamili za usiku. We go for a short break and we'll be right back. As I told you, bado niko na Bill Cipenga.